Bismillahi rahmani rahim. Ahibati fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. Ahibati fillah, tulikuwa kwenye zawadi yetu twazungumzia misingi ya madhambi yote ni mitatu. Msingi wa kwanza mkuu ni kiburi, na tukaeleza kiburi kina maana mbili katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ya kwanza, kiburi ni kule mtu kuikataa haki. Anaonyeshwa hii ni haki, lakini anasema kuna watu astaghfirullah, wanasema hata nikateremshiwa aya, mimi siwezi kufanya hivi. Subhanallah, wewe wasema hivyo, wewe ni mwanadamu kweli? Hivi wewe una sifa hata ya ubinadamu? Jamani, aya imeshuka kwa mdudu na mdudu akaifanyia kazi. Aya imeshuka kwa nyuki, wa auha rabbuka ila nahli. Allah tabarak wa taala alipoteremsha aya, amri, wahi kwa nyuki, nyuki mpaka leo yuwafanya kazi wahi wa Allah. Nyuki ni mdudu jamani, na ndiyo nimefurahishwa na maneno ya mwanachuoni mmoja asema, mwanadamu hapa duniani wako hali mbili. Kuna wanadamu watakubali kufuata wahi, hao watakuwa mfano wa nyuki, au mwanadamu atakataa kufuata wahi, atakuwa mfano wa nzi, kwa sababu nzi na nyuki wana umbile wote moja, wote ni hasharati, ni wadudu. Nzi ni mdudu, nyuki ni mdudu. Na kisayansi utakuta zile umbile la nyuki ndilo umbile la mbu, ametengenezwa vile vile ndio umbile la nzi. Lakini nyuki wafuata wahi, nyuki anachofanya ni kizuri. Nyuki yuatua kwenye maua mazuri, anakula maua mazuri. Nyuki akitoa anatoa kinywaji kizuri, asali. Nyuki akitua havunji lile ua, analilinda libaki kumfaidisha. Lakini nzi hatui ila pabaya, na anapotua pazuri pia hupachefua, bali akaleta hatari, akaugua mwenye kutumia kile chakula kilicholiwa na nzi, kwa sababu nzi hana wahi, nyuki aishi na wahi. Ni hatari kubwa kwa mumin kusema maneno haya kwamba mimi hata ikashuka aya. Wewe ni nani shekhe? Wewe ni nani mpaka uweze kupambana na maneno ya Allah tabaraka wa taala, mpaka uweze kuikataa haki? Unajua haki ni Allah. Allah mwenyewe ndiye haki. Sasa unapoikataa haki umemkataa Allah, ni alama moja ya kiburi. Kwa hivyo wakati wote ukionyeshwa haki ikubali, ili usiwe na sifa ndogo ya kibri. Ukipata sifa tu ndogo ya kibri tayari huingii peponi. Sifa ya pili aloitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghamdu nnas, kule kudharau watu, ukaandareti watu wengine, ukawateremsha hadhi zao, ukawafanya si chochote, ukawafanya si lolote, kiasi hata ukikaa mahali unaangalia, hapa sioni mtu, manake madamu hakuna aliyefanana na wewe. Kuona mtu ni kuona watu kama wewe au walokuzidi, ima labda kwa nasaba yako au kwa mali yako au kwa mji wako au kwa chochote, hapo huyo ndio unamwita mtu. Lakini kama yuko kinyume, ana tofauti na wewe, basi wewe humtambui huyo ni nani. Kule kudharau watu ni sifa moja ya kibri yenye kutukataza kuingia peponi, na ndio Allah akasema, ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaum, mlioamini watu wengine wasiwadharau wenzao, asa an yakunu khairan minhum, huenda wanaodharauliwa wakawa bora kuliko wao. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.